Kupata maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Faisal Abdurrahman ambaye anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 023 Turkana.
Naam, shukran sana Babu, ulivyosema tuko katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, ambapo magavana zaidi ya 9 wamekutana eneo hili ili kujadili kutoka maeneo kame ili kujadili tu mambo ambaye yanawakumba. Ni jumuiya ya makaunti kutoka maeneo kame ambaye wameweza kuundwa mwaka 2015 mwezi wa tatu ili kuhakikisha kuwa uchumi katika kaunti hizi zimeimarika, hali ya usalama na changamoto ambazo kaunti hizi zinakumbana nazo zitaweza kukabidhiwa vilivyo na kaunti hizi 10. Nitaweza tu kuzungumza na mkurugenzi wa jumuiya hizi ya magavana kutoka aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Simba Gulet na sasa ambaye ni mkurugenzi, kutuliza tu hali ni nini hasa wamekujia eneo hili la Lodwar na wanatarajia kuzungumzia nini katika eneo hili. Karibu.
Asante sana. Tunakutana hapa leo na kesho, siku mbili. Tutakuwa na viongozi magavana 9 kutokea jumla wa gavana 10 za eneo yetu ambayo inajulikana kama Frontier Counties Development Council. Ni mvuli wa umoja wa makaunti 10. Vile ulivyosema tumeanzisha karibu miaka 5 iliyopita. Madhumuni ya kukutana hapa siku ya leo na kesho ni kushughulikia, kuongea na kujadiliana kuhusu mambo ya maendeleo. Tuko na mambo ya kuhusu amani ambayo huwa inatukumba zaidi. Vile unavyojua eneo yetu ni eneo ya mara nyingi jilali, ambao wananchi wetu kwa ukosefu wa maji ama mvua ama malisho mara kwa mara wanazozana. Viongozi wataongea juu ya hayo mambo, ni namna gani tunaweza kusuluhisha watu wetu wasipigane juu ya mambo ya malisho na maji. Pia tutakuja kuongea hapa kuhusu maendeleo kwa jumla, kwa sababu hii ni eneo ambayo kwa muda mrefu haikuweza kupata rasilimali kubwa kwa upande wa ujenzi wa barabara, upande wa kutengeneza mahospitali ama mashule nzuri ambayo watoto wetu wanaweza kusoma. Kwa hivyo hayo jambo yote tutakutana pia, sio viongozi pekee, baadhi pia wafadhili ambao watakuwa hapa. Serikali ya Uingereza inatuma wawakilishi wao ambao watatuongelesha juu ya jinsi gani tunaweza kushirikiana kwa mambo ya maendeleo katika hii sehemu hii.
Kuna hali ya ukame ambayo umeshuhudiwa katika eneo hili ya maeneo kame katika kaunti hizi. Kunao majadiliano ambayo mtafanya kuhusiana na hizo hali,
Hiyo pia ni mojawapo wa ajenda ambayo tutaongea juu yake. Ni ukweli kwamba kwa wakati huu Kenya mzima, sio tu sehemu yetu, kuna jilali na mvua imechelewa kusema ukweli, na hiyo lazima italeta tatizo na wasiwasi katika watu wetu. Ingawaje nataka pia kusema wazi kwamba mara nyingine hii mambo ya ati watu kufa kwa sababu ya jilali sio maneno ambayo nadhani ni ya ukweli kabisa. Vile nimeona na nimetembea katika hii eneo, sio Turkana pekee, nimeenda kaunti ya Wajir, nimeenda kaunti ya Garissa, Tana River, na ukiangalia hali ya mifugo kusema kweli haiko mbaya vile vile watu wanasema. Lakini simaanishi ya kwamba hatuna shida. Watu wameanza kupata hiyo wasiwasi ya kwamba ikiwa hii jilali itaendelea inaweza leta shida kubwa.
na pengine kunao mpango ambao mtaweka au mkakati kuhakikisha kuwa hali hii mtapambana naye kama makaunti,
Wiki iliyopita muungano wa magavana wote kupitia muungano wa COG walikaa na wakachanga pesa, kila kaunti iweze kuchangia katika kikapu moja Ya kuweza kusaidia zile makaunti ambayo inaumia zaidi. Katika hii mkutano wa leo na kesho pia tutaongea juu ya hayo mambo na yale ambayo yatatokea hapo tutaweza kuarifu zaidi kesho wakati mkutano utakuwa imeisha.
Labda mwisho, kuna wasiwasi kwa magavana na viongozi kutoka maeneo kame kuwa wakati ya watu kuhesabiwa, wanasema kuwa hii hawana imani na mfumo huu ambao unatumiwa, na kuna mambo mengi. Kuna swala hiyo pia itaweza zungumziwa.
Hiyo suala wa mambo ya census ama kuhesabiwa wananchi pia tutaongea juu yake, kwa sababu tumeonyesha kidogo wasiwasi ya kwamba nidhamu ile ambayo itatumika katika kuhesabu watu na kuisambaza hizo mahesabu za watu inaweza kuwa shida katika hii sehemu ambazo mara nyingi hata mtandao wa simu inakuwa ni shida, kwa sababu ile jinsi ambayo wanataka kutumia kusambaza hizo idadi za watu ni jinsi ya kutumia mitandao wa simu ama internet kama vile ilifanyika wakati wa uchaguzi. Na ukikumbuka wakati wa uchaguzi ilisemekana kwamba vituo 11,000 hazikuweza kupata hiyo mitandao ya sawasawa ambayo ingeweza kuhakikisha hiyo usambazaji. Kwa hivyo ikiwa ni tutafuata hiyo njia tena inaweza kutuletea sisi madhara, kwa sababu vile unavyofahamu idadi ya watu ndio inatumiwa kama nidhamu ya kuweza ugawaji pia wa rasilimali wa serikali kwa makaunti. Kwa hivyo ikiwa watu wetu watakosa kuhesabiwa, na vile unavyojua watu wetu ni watu wahamaji, ni watu ambao huwa wanatembea kutafuta maisha yao na upande wa malisho na maji, na kama hawajapewa ile kitu inaitwa information ama kujua ni wakati gani hii mambo itafanyika na ni nidhamu gani ambayo itakuwa sawa sawa. Vile sisi tunasema ni waweze kutumia pia ile inaitwa manual registration, ikiwa wanatumia pia ile ya electronic, kwa sababu yote mbili ndio tunaweza kuhakikisha kwamba ikiwa hii inashindikana, hiyo ingine tunaweza kuiangalia tena.
Naam, shukran sana Babu. Huyo alikuwa tu aliyekuwa naibu gavana wa Isiolo, sasa ni mkurugenzi wa jumuiya makaunti ambaye kutoka maeneo kame. Wanasema kuwa kuna mambo mengi wanatarajia kuizungumzia. Ni mkutano ambao utaendelea leo, kesho tutakuwa tu hapa ili kuhakikisha kuwa watazamaji wetu watapata habari tendeti kutoka wa viongozi kutoka maeneo kame ama magavana hao. Kwako studioni Swale.